Yes, time nyingine nzuri sana ukiwa pamoja na SD Recap Movie, na leo nimekuletea movie hapa inaitwa Exclusive Maids. Mzigo unaanza kutuonyesha wadada wawili wakiwa wanashuka taratibu kutoka kwenye ngazi na walikuwa wanaelekea dining. Huyu aliyekuwa amevalia gauni ya pink aliitwa Wendy na huyu aliyevalia gauni ya njano aliitwa Agnes. Na baada ya kufika mezani wanafungua sahani na mahotpot, wanaona hamna kitu, na baadaye huyu Agnes anamuita mfanyakazi na kumuuliza vipi, mbona mpaka sasa hivi chakula hamna mezani? Na mfanyakazi anajibu kwamba bado anamalizia kukitayarisha. Na tunaona hawa madada wawili wanakasirika kutokana na hii tabia ya mfanyakazi kuwa mzembe mzembe kila wakati. Na mwisho wa siku huyu Agnes pamoja na Wendy wanamfukuza mfanyakazi aweze kuondoka pale nyumbani kwao. Lakini baadaye kumbe hii ilikuwa ni ndoto ambayo huyu Agnes alikuwa anaiota. Huyu Agnes ni alikuwa mfanyakazi wa ndani na huyu mwenzie Wendy, wote pia walikuwa wafanyakazi wa ndani katika jumba moja la kifahari hivi. Na vile vile hawakuwa peke yao wadada hao wawili, walikuwa na mwenzao aliyeitwa Fumi. Wote hao walikuwa wanafanya kazi kwenye hii nyumba ya kifahari iliyokuwa inamilikiwa na huyu Mrs. Grace pamoja na mume wake Mr. Akintola. Sasa siku moja Mrs. Grace alipata ugeni, lakini jambo la kushangaza tunaona Fumi alipokuwa anaelekea kufungua mlango ili mgeni aweze kuingia ndani, huyu Mrs. Grace akamdaka Fumi haraka haraka na kumrushia nguo, akamwambia kwamba inabidi abadilishe hizo nguo alizozivaa za kifanyakazi, abadilishe aweze kuvaa lile gauni, na vile vile asimuite boss ila amuite mama. Na baada ya hapo tunaona huyu Fumi alipokea maelekezo na akaenda kubadilisha ile nguo, na baada ya kubadilisha akawa ameenda kufungua mlango na kumkaribisha mgeni. Project ile iliisha na mgeni aliondoka, na baadaye huyu Mrs. Grace akiwa anapata dina pamoja na mumewe Mr. Akintola, akaja Fumi na kumuita mama Mrs. Grace. Lakini tunaona baada ya tu Mrs. Grace kuitwa mama, akawa amemkatisha Fumi na kumwambia kwamba niite boss, mimi sio mama yako. Na baada ya hapo huyu Fumi akawa amemuita boss, akamwambia kuna jambo nataka nikueleze. Fumi akamwambia kwamba inakuwaje yeye swala la kwenda shule, lakini baada ya Mrs. Grace kuambiwa hilo jambo alifoka sana na kumtolea maneno makali huyu Fumi, na mwisho wa siku akammwagia maji na kumwambia inabidi adeke hapo na kuondoka, jambo ambalo Mr. Akintola hakulipenda, na ikabidi amfuate Mrs. Grace na aanze kumwambia kwamba jambo alilofanya hakupendezwa nalo. Vile vile tunarudi kwa Fumi, alikuwa amepata majonzi sana makubwa kutegemea kama Mrs. Grace anaweza kumfanyia lile jambo, lakini baadaye tunamuona huyu Wendy pamoja na Agnes wakaja kumfariji mwenzao na siku ikaisha kama hivyo. Siku zilizidi kusogea, huyu Mrs. Grace akawa amepata safari pamoja na mume wake, wakawa wanatoka zao out kuenjoy kidogo, na wakawa wamewaacha nyumbani Wendy, Fumi pamoja na Agnes. Lakini baada ya mabosi kuondoka bwana, mabinti hao wawili tunaona wakawa sasa ndo wametawala nyumba, wanaenda kuenjoy maisha. Wakaenda kuchukua nguo za bosi wao, wakatinga, wakapendeza, wakachukua ndinga, wakaingia barabarani kwenda kuenjoy bana. Lakini kwa bahati mbaya wakiwa barabarani wana drive, na aliyekuwa na drive ni huyu Fumi. Kwa bahati mbaya wakawa wamegonga gari ya ofisa mmoja, na katika maelezo kuwahoji wakaanza kumtukana huyo ofisa bila kujua. Mwisho wa siku tunaona huyu Wendy, Fumi pamoja na Agnes wakawa wameishia kwenye kituo cha polisi, na polisi akatoa amri kwamba inabidi kila mmoja ampigie ndugu yake wa karibu ili waone wanatatuaje hili tatizo. Lakini huyu Fumi ikambidi ampigie Mrs. Grace. Sasa basi ni jambo gani linaloendelea kati ya Fumi na Mrs. Grace? Kwa nini huyu Fumi anamuita Mrs. Grace mama, na kwa nini Mrs. Grace anakataa huyu Fumi asimuite mama? Baki nami upate kujua mengi zaidi katika hii movie yetu ya leo. Baada ya simu kupigwa, Mrs. Grace akawa amefika pale kituoni na kuwakuta wanadada wale wa kwanza kabisa wakiwa wamevaa nguo zake, wametinga mawigi yake, jambo ambalo Mrs. Grace alikasirika sana. Na huyu Mrs. Grace alikuwa ni mwanamama mkali mno. So mwisho wa siku akatolea kauli kwamba sitowatoa na mtaendelea kukaa humu humu ndani. Na Mrs. Grace akawa ameondoka pale. Alipofika nyumbani, Mr. Akintola akamwambia kimeendelea nini? Huyu Mrs. Grace akamjibu kwamba nimewaacha huko ndani na hawatotoka milele. Mr. Akintola akaanza kugombana na Mrs. Grace, na jambo ambalo alikuwa anagombana naye zaidi ni kuhusu huyu binti yake anaitwa Fumi, na kumbe huyu Mrs. Grace Fumi ni binti yake aliyemzaa kutoka kwenye tumbo lake. Lakini jambo la kushangaza, Mrs. Grace alikuwa hapatani kabisa na binti yake na alikuwa hataki kabisa Fumi amuite mama. Lakini tunakuja kujua sababu baadaye katika mazungumzo yao Mrs. Grace pamoja na Mr. Akintola kwamba huyu Mrs. Grace mume wake ambaye alimpa ujauzito Alifanya baadhi ya makosa na tunaona makosa hayo mwisho wa siku anakuja kumwadhibu mtoto kwa kumchukia vikali zaidi, jambo ambalo Mr. Akintola alimshauri na kumtolea maneno mazito. Na baada ya hapo, baada ya maongezi hayo, Mrs. Grace akawa amepata heart attack, mshtuko wa moyo, akawa ameenda hospitali na Mr. Akintola ndo aliyembeba na kumpeleka hospitali. Lakini tunarudi upande wa pili, Mr. Akintola akaenda kuwatoa hawa wanadada watatu ambaye ni Wendy, Fumi pamoja na Agnes, akawa amewatoa kituoni na kurudi nyumbani. Lakini Mr. Akintola akawa amempa taarifa Fumi kwamba mama yako yuko hospitalini na alipata mshtuko wa moyo. Fumi kabidi aondoke pale na baba yake kwenda kumtazama mama yake, na tunaona huyu Mrs. Grace akawa amepata nafuu na kurudi nyumbani. Siku iliyofuata huyu Mrs. Grace akawa amemuita Fumi na kutaka kumuomba radhi kwa kila kitu kilichotokea, kwa sababu still bado alikuwa mtoto wake na mambo alikuwa anamfanyia hakupaswa afanyiwe yeye, hata kama makosa alifanya baba, lakini hakupaswa haadhibike mtoto. So Mrs. Grace akawa amemuita Fumi na kumuomba msamaha na kumpa haki zake kama mtoto, na tunaona huyu Fumi akawa amefurahi sana kupata tena uhusiano mzuri pamoja na mama yake, na akaenda kuongea na marafiki zake Wendy pamoja na Agnes na kuambia kwamba now yuko vizuri na mama yake na amempa kiasi cha pesa ili aweze kwenda shule, na vile vile amempa kiasi cha pesa ili aanze kujitegemea pamoja na maisha yake. Akawa amefurahi pale pamoja na wenzie, wanacheka, wanatabasamu na kupanga mambo yao mengine kama wasichana. Huu ndo unakuwa mwisho wa mzigo wetu unaoitwa Exclusive Maid. E bwana, ujanja ni kuendelea kuzingatia Engo na SD Recap Movie. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Love you all. Have a good day.